Na huwa naombanga sana, niambia Mungu nakuanga na maono. Hata kuna wakati nilinena kwa hii kanisa Pastor Ezekiel ataingia, na naambianga Mungu.
Na alikuja. Uliambiwa alikuja?
Niliambiwa alikuja.
Alikuja akapitia hapa akabariki na akasema atajipanga alafu atakuja. So hiyo maono yako uliona ilitimia?
Ilitimia. Sasa
Kuna mtu mwingine aliniambia aliona malaika wawili wakiwa pale juu. Sijui kama ako hapa, ni kama hajakuja, ni sawa. Ni vizuri kuwa na roho ya maono. So unatembea tu, tembea na maono. So ukiwa na kipawa utakuwa na vita mingi mwanangu. Kipawa kinakuwa na vita mingi. Ukiwa na nguvu za kuona maono, huwezi ukawa mtu wa kawaida, utakuwa na vita sana. Umenielewa hivyo? Na ukiwa na utumishi na ukatae kutumikia Mungu, pia utakuwa na vita kama Yona.
nimeelewa.
Yona alikaa kwa tumbo ya samaki siku kadhaa. Yona siku si
Mara ya kwanza
unaombea watu
naomba, yani napiga magoti, naambia Mungu, nilikuwanga mtumishi wako ya maono, kwa naonanga, lakini Mungu nimenyang'anywa, nisaidie, nirudishie. Sasa ni kama shetani ameninyang'anya, ndio yani ndio nipate maono, nimekuwa nimepitia shida mingi sana, zaidi ya ugonjwa na kung'ang'ana maisha. Yaani hata kama niko na msaidizi mzee, nang'ang'ana sana. Yaani nang'ang'ana, yaani naona ni kama kwa maisha yangu nang'ang'ana sana. Sasa nilikuwa naomba Mungu anisaidie, kama ni huduma yake, anijaze Roho Mtakatifu nifanye kazi yake. Anifungue leo. Hiyo kitu ndio nimeomba sana. Kama ni shetani ameniiba ni epeepe, kwa sababu hata nisipoomba naonanga maono kwa hii kanisa tena. Hata nakaa nyumbani naona ningekuwa huko Desemba, ningekuwa huko nihudumu, lakini nimefungwa. Hata kuna kanisa nyingine tena imekuja huko imenialika. Nikiwa huko tena nakuanga mtumishi tena. Yaani sasa kuna kitu nimejihukumu mimi nikasema, Mungu nataka unisaidie. Sasa jana usiku nilikuwa leo ni hudumu huko. Nilikuwa nimepewa leo program ya huko, lakini kuna vitu ni kama wananing'ang'ana, nikuje huko, nikuje huko. Sasa leo
wanang'ang'ania, kuna maroho zinakung'ang'ania uende huko ukuje huko.
Sasa leo hii usiku nikasema mimi nitakuja New Life. Hata mtumishi mwingine amekuja jana hapo, huyo mtumishi akaniambia huko una, nikaambia hata usiponiambia mimi nitakuwa kesho. Akaniambia sawa, hata usiponipitia nitakuwa leo. Kweli nimeona leo nimekuwa champion kwa mlango na ngoja yeye, lakini aliingia kama mimi nimekuwa tayari, nataka nikuje New Life. Watoto wameenda huko na mimi nilikuwa nataka nikuje hapa kwa sababu nataka nifunguliwe na munielekeze. Kama ni kazi ya Mungu nifanye, sitaki ng'ang'ana. Naomba hiyo tu.
Sasa ile ni kanisa ya kiroho. Ni sawa. Ukiweza kumtumikia Mungu huko ama hapa, si ni sawa pia. Bora unamtumikia Mungu na unamtumikia na roho ya hapa, ni vizuri. Nasikia yule mwanangu amesema ako na kipawa, ako na kanisa yake ya watu 100 na leo ako hapa. Hayuko hapa kwa sababu ya jambo lingine, kuna roho imemleta mahali hapa. Kuna roho imemwambia enda hapo, kuna kitu chako kiko hapo. Umeelewa my daughter? Lakini tukuombee sasa magonjwa, sababu naona unaumia.
Niko na magonjwa.
Ukitumikia Mungu na unagonjeka, ukiwa hapo ulikuwa unagonjeka, si ulikuja hauoni ukapona macho?
Nilikuja kama sioni, lakini macho nne.
Si uliniambia ulikuwa kipofu, ulikuwa unachoma makaa.
Nilikuwa nachoma mahindi
Mahindi. Unawekelea mahindi moja kwa moto.
inakuwa tano. Yaani nikiweka mahindi tatu kwa meko inakuwa mahindi tano. Wewe ukisimama hapo unakuwa wawili.
Mimi nikiwa nimesimama hapa tunakuwa wawili. Ukiekelea mahindi kwa meko tatu inakuwa tano.
Inakuwa tano.
Hizo zingine zimetoka wapi? Ni macho ioni. Sasa macho ina double vitu, zinakuwa mbili mbili mbili. Mtu mmoja wanakuwa wawili. Mahindi tatu zinakuwa tano. Na unaziona zote ni tano.
Nasiona tu nikifunja naona ni kama sijafunja katikati. Yaani nampatia customer na naogopa.
Yaani nikijikaza sana. Customer anasema, "Unipei, mbona unanipea hii na hii? Si unipei tu moja mama." Sasa nampatia na uoga sana.
Lakini Mungu alikuponya macho na hujaigonjeka tena na hutaigonjeka tena kwa jina la Yesu.
Nilipona. Hapa nilipona kabisa. Sitaki kugonjeka tena. Amen.
Sasa amini madhabahu kama ilikuponya kwa hayo maneno, amini madhabahu, amini Mungu hii madhabahu na akupe kibali. Mwinulie mkono, mwambie kwa jina la